Kakaangu Mbowe anasema mwanasiasa kumpa dakika moja anakohoa tu alafu inakuwa amemaliza. Sasa naomba dakika moja na nusu ikiwezekana, basi zikizidi ziwe mbili. Karibu.
Asante sana ndugu familia ya hayati Mzee Edwin Mtei, viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, makamu mwenyekiti wa Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema ndugu Heche, wapenda demokrasia na mabadiliko, ndugu waombolezaji, mimi ni Dorothy Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Nimefuatana na ndugu Zitto Kabwe, kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo, ndugu Janet Rite, mwenyekiti ya Ngome ya Wanawake Taifa, ndugu Abdul Nondo, mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa, na ndugu Shangwe Ayo, naibu katibu wa uenezi na mawasiliano ya umma kutoka ACT Wazalendo. Pokeeni salamu za pole na rambirambi kutoka kwa chama cha ACT Wazalendo, viongozi wake na wanachama wote. Poleni sana na msiba. Tumekuja kusherekea maisha ya hayati mzee wetu Mzee Edwin Mtei, tukitambua kwamba sisi sote ambao tuko kwenye tasnia ya kudai demokrasia kweli na mabadiliko, tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa mzee wetu huyu ambaye alisimama kidete pamoja na wenzake wengi kutafuta demokrasia ya vyama vingi katika nchi yetu. Tumesikia pia historia yake ndefu katika maeneo mengi aliyoyaongoza na kuyasimamia kwa ufanisi. Na hili ni darasa kubwa kwetu sisi viongozi katika nyanja zote, ikiwemo viongozi wa vyama vya siasa. Sisi tuliokuwa kwenye siasa leo hii tunajivunia na kusimama mbele ya maeneo mbalimbali tukiendelea kudai haki, uhuru, demokrasia, maendeleo ya watu. Tunajua mzee wetu alitaka kuona taifa la wote lenye maslahi ya wote. Tunaendelea kujivunia kusimama kwenye mabega ya waliotutangulia kama kina Mzee Mtei na wengine. Watu wa aina ya hayati Mzee Edwin Mtei huwa hawafi, lakini wanazidi, kwa sababu wamezaa kizazi ambacho kinaendelea kupigania mabadiliko ya kweli katika taifa letu. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Asanteni.